Tandi ni mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi. Tandi, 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 Tandi. Ayo, Tandi, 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 Tandi.
What else do you want from me?
Mimi nimeona umelala, umechoka, sikutaka kukupigia kelele.
Huyo nani mpaka uje huku kuongea naye?
Mimi nimempigia simu Jordan, akitoka huko kwenye kazi zake aje hapa.
Kwa nini umempigia na unataka kumwambia nini?
Hujaniambia kuhusu swala la mtoto, yaani hujasema chochote. Vipi umempata?
Tandi naye akajichanganya.
Nafikiri mimi nilikuwa nimelala fofofo.
Mimi ni mtu mzima na nimekuwa kimaadili. Siwezi kabisa kuendelea kuishi na uongo kama hivi.
Mimi nimeshatambua makosa yangu.
Hivi nini mwelekeo wa maswali yako?
Najua kuna siku ukweli utakuja kujulikana.
Naomba usinichukulie hivyo, usinichukulie kama mtu wa ovyo.
Nitakutandika kweli kweli. Wala sitani.
Kama nilivyo mimi, sihitaji tena kurudi nilipotoka.
Huniamini bado? Unataka nimpigie hapa niweke loudspeaker umsikie?
Ni vigumu sana akili yako inakuambia kwamba huyu ni chura. Mwingine anakuja kukuambia kwamba huyu ni mjusi na ukamuelewa.
Hili ni jipya kwangu. Lakini Jordan, unataka kuniambia hujawahi kukwazana na Lilian kwa chochote kweli?
Sikumbuki kukwazana naye. Sikumbuki kabisa.
Sasa what happened?
Sasa mimi natoka basi. Tuonana baadaye basi. Sawa. Vipi? Mbona kusemesha umekaa kimya? Kuna tatizo?
Tatizo ni wewe Chande. Uliniambia uko unaongea na nani vile?
Hivi kwani unapenda ugomvi kila siku ndani? Si tulishaongea masuala tukayamaliza na nikakuonyesha namba kabisa hapa. Kwa nini unarudisha tena mambo nyuma? Hatuwezi tukaongea kitu mimi tukamaliza. Yaani kila saa ugomvi, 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 ugomvi ndio unachopenda wewe.
Chande. Uona nijua vizuri sipendi kuweka mambo akilini. Na nisipomuelewa mtu huwa nakosa amani.
Kwa hiyo hapo usichoelewe wewe nini? Hebu niambie nikueleweshe niondoke.
Namba ya Jamali Spare mimi ninayo. Kuna siku umetumia simu yangu kumpigia.
Kwa hiyo
nimeongea na Jamali. Kasema mna siku hamjawasiliana. Na hata huko kijiweni una muda mrefu sana hujafika. Hujafika muda tu. Chande. Niambie ukweli. Yule uliokuwa unaongea naye ni nani? Nataka kufahamu ukweli ni nani?
Wewe hebu niheshimu. Usinipayukie mimi sauti yako.
Niambie ni nani?
Tuheshimiane. Usiniletee mambo ya kitoto hapa. Kwa nini unanichokonoa chokonoa? Unatafuta nini? Kwani kuna Jamali mmoja tu? Inawezekana Jamali ambaye umezungumza naye wewe ni tofauti kabisa ambaye mimi nimezungumza naye. Tatizo liko wapi sasa hapa? Kwani unaleta visirani asubuhi asubuhi kuharibiana siku? Naomba tuongee baadaye swala.
Habari yako Skola?
Salama bosi, za kwako?
Salama tu. Iwapo atakuja mgeni yoyote, mpe ratiba siku nyingine because I'm not okay today. Nahitaji kuwa peke yangu.
Okay. Sorry boss. Na tatizo kidogo.
Sawa, unaweza ukalizungumza tu, lakini make sure baada ya hapa sihitaji kitu kingine tena.
Okay, kwanza ni kuhusu nilimshikia. Ameniambia anaanza kazi kesho. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka niende nikaamkie kule ofisini kwangu Tabata.
Sawa, unaweza ukaenda, lakini subiri kwanza afike kisha wewe ndio uende huko.
Okay, I'm sorry. Sioni kama uko sawa leo. Unaumwa?
Skola, kuna mtu nilimkosea sana. Kwa hiyo since that day siko sawa.
Oh. Bosi, mimi nadhani ingekuwa vyema ukamtafuta, ukaongea naye akaisha, kwa sababu ukiendelea kuishi nalo hilo utakosa raha kila siku hivyo hivyo.
Nitafanya hivyo. Ushauri wako ni mzuri sana. Nashukuru. Kazi njema.
Yeah, thank you so much.
Vipi? Kwa nini tunapigana simu asubuhi asubuhi? Kuna tatizo gani?
Kwa hiyo ndo salamu hiyo?
Unajua hii ni mida yangu mimi ya mihangaiko.
Alafu mtu akupigia simu asubuhi asubuhi maana yake kuna tatizo. Niambie kuna nini?
Usinipigie kelele. Umefika hapa nimekupigia simu, uliza kwa ustaarabu. Kwanza umefika hata kusalimia hujasalimia unaanza kunipanikia. Kaa chini hapo tuongee ujue kwa nini nimekupigia simu. Sio unafika tu hapa unaanza kupiga makelele. Kaa chini tuongee.
Wewe una matatizo sana. Eh? Nakusikiliza.
Mimi nimekuita hapa tuongee kuhusu swala la mwanao. Nashangaa umefika hapa unaanza kupayuka. Nimechoka maswali ya Aisha. Ananiuliza kila siku kwa nini upo hapa na sisi. Ndio maana nikasema nikupigie simu uje hapa tuongee, lakini umefika hapa unaanza kushout. Unahisi makelele ndio yanaweza yakatatua tatizo?
Okay, samahani, nimekosa. Lakini sasa kwenye hili hapa mwenye matatizo ni nani? Kwa sababu kama ni mimi nimeshakuomba msamaha mara ngapi? Kila siku nakuomba msamaha. Nakwambia nimebadilika mpenzi wangu, naomba unisamehe, turudi kama zamani, lakini umekuwa mgumu kunielewa.
Najua, ndio maana nimekupigia simu uje hapa kama mzazi mwenzangu, tukae tuongee, Aisha, tuanze upya.
Nakusikiliza.
Nataka urudi tuishi kama zamani. Yeah.
Kweli?
Ila ubadilike. Sio nakwambia nataka urudi tuishi kama zamani, alafu unarudi na tabia zako zile zile.
Samahani. Yes, hello. Eh. Ah, no, tunaweza tukaonana tu. Eh, ndio. Ah, okay, ngoja basi nikutumie message. Yes, ngoja nikuleweshe nilipo. Sawa. Radhia, samahani, nimepokea simu muhimu sana. Kwa hiyo inabidi nikaonane na huyu mtu. Tutaongea baadaye, sawa? Naomba ni
Kwa mimi nimekuita hapa naongea sio muhimu. Haina umuhimu. Si ndio? Yaani nimekuitia issue ya familia. Hii ina umuhimu kati yangu mimi na wewe pamoja na mtoto wetu Aisha. Wananiambia umepokea simu ya muhimu. Ili sio la muhimu.
Radhia, lakini sasa hapo tatizo liko wapi? Tumeshaongea na tumemaliza. Kwa sababu kila siku mimi ndo ambaye nilikuwa nakuomba msamaha. Sasa kama wewe mwenyewe umeridhia na uko tayari ya mambo tuyamalize, kilichobaki mimi tukurudi nyumbani.
Huoni tatizo liko wapi? Tatizo ni wewe kubadilika, sio kurudi humu ndani. Nahitaji ubadilike Chande. Unanielewa? Sio unarudi humu ndani unakuwa kama mwanzo, tutakuwa tujabadilisha kitu.
Ah, Radhia, mara ngapi nikwambie mimi sio Chande yule ambaye umemzoea? Nimeshabadilika na nimejua wapi nimekosea. Hebu naomba usahau hayo mambo.
Kwa hiyo unanihakikishia kwamba umebadilika tayari.
Yes, nakuomba sasa hivi nikaonane na huyu mtu, alafu nitarudi baadaye moja kwa moja tutaongea vizuri sana.
Unasema unabadilika lakini ubadiliki Chande. Kwani mimi sikujui wewe?
Radhia, nikwambie mara ngapi nimeshabadilika? Mimi sio yule Chande ambaye wewe umemzoea, nimeshabadilika, siko vile tena. Hebu niamini basi.
Okay. Umenihakikishia mwenyewe umebadilika, si ndio?
Yes.
Then sawa.
I promise you. Kwa hiyo mimi naomba tu nikaonane na huyu jamaa alafu baadaye nikirudi nitakuwa nimerudi moja kwa moja. Sawa?
Sawa, nenda.
Sawa. I love you. Baadaye.
Mama, naomba usikilize. Jordan akija usimwambie kitu chochote. Nakuomba.
Kwa nini unasema hivyo? Na kwa nini unanikataza nisimwambie?
Mama, unajua kwenye hichi kitu mimi nimejikuta tu nimeingizwa katikati, lakini mimi sihusiki na chochote kile. Alafu mwenye maamuzi yote ni yeye mwenye Dalili.
Lakini bado sijaelewa pointi yako ya msingi. Kwa nini wewe unazuia mimi nisimwambie Jordan? Na kama wewe huko ndo kujitetea kwako, ujue na mimi nimeingizwa katikati ya hili jambo na siwezi kuendelea kuishi na uongo kama huu. Wewe huna cha kusema. Na kama una jambo la maana, sema nikuelewe.
Mama, Dalili mwenyewe ndo hataki Jordan ajue.
Hasa kama yeye hataki, kwa nini alinishirikisha na mimi? Mimi siwezi kuendelea kuishi na uongo kama hivyo. Nimechoka bwana.
Sandra, unataka kutoka?
Yeah, kuna mahala napitia kidogo, hivyo nimeomba niwahi kutoka. Vipi, ulikuwa na shida na mimi?
Na ilikuwa hivyo, sema kama ni dharura, wewe nenda tu. Na mimi natoka kwa nia kwenda kumtafuta Lilian alipo.
Lakini Jordan, mimi nadhani hili swala ungeenda kuripoti sehemu inapohusika.
Iko kitu kipo katika mawazo yangu, lakini nataka nijiridhishe kwanza. Na hata ikitokea kwa moto hasira naye, naomba unijulishe.
Yeah, kitokea amenipigia, nitakwambia, siwezi kuacha kukwambia.
Sawa, mimi natoka. Lakini natoka kwa kutoroka. Kwa hiyo hata kama bosi akikuulizia mimi sijatoka. Sawa sawa? Baadaye. Okay.
Sawa, acha nijaribu kuongea naye kama atakubali. Aya, sawa.
Ulikuwa unaongea na nani?
Ni Damas alikuwa anahitaji kuongea na wewe.
Kwa nini wewe umempigia simu? Mimi sihitaji kuongea na mtu yoyote mpaka nionane na Jordan kwanza.
Mama, sikumpigia simu mimi, ni yeye ndo alinipigia na akanieleza kuhusu misimamo yake na anahitaji kuongea na wewe.
Suzi, mimi siwezi kuongea naye. Kwanza mimi ni mtu mzima. Hata kama yeye ana misimamo yake, mimi siwezi kubadili msimamo wangu na siwezi kuishi hivyo mnavyotaka nyinyi.
Mama, ni sawa, lakini ungeongea naye kwanza umsikilize anachotaka kusema.
Bila shaka wewe atakuwa ameshakwambia msimamo wake. Sasa kwa nini tunazunguka namna hiyo? Nieleze anachotaka kunieleza.
Mama, mimi sipingani naye kabisa kuhusu msimamo wako wa kumweleza Jordan, lakini ningeomba umpigie Damas umsikilize.
Hivi Suzi, kuna kitu gani mpaka wewe unasisitiza namna hiyo mimi niongee na huyo Damas? Kwa nini usinieleze wewe?
Shikamoo Barbara.
Marahaba Wande. Mbona nimegonga muda mrefu, ulikuwa wapi?
Samahani, nilikuwa hapa mara moja nimeenda msalani.
Ah, okay. Huyu dadako hajarudi bado?
Hapana, sio muda wake, ila nahisi atakuwa njiani ndo anarudi.
Hivi Wande, umeshawahi kumwona kijana wote anaitwa Lamek amekuja hapa au kumsikia dadako akizungumza chochote kuhusu Lamek?
Hapana, dada huwa haongeagi mambo yake na wala sijai kumsikia akimuongelea yoyote wala kumuona mtu yoyote hapa. Ila juzi kuna kaka alikuja, alikuwa na watoto wawili wa kike.
Mkaka? Watoto wawili? Ni kaka gani huyo?
Kiukweli mimi mwenyewe ilikuwa mara yangu ya kwanza kumuona, ila anaonekana alikuwa kwenye mzozo. Wale watoto walilala ndani, dada na yule kaka waliondoka. Ila anarudi yule kaka alionekana na hasira sana, akachukua watoto na kuondoka.
Huyo kaka wewe hujawahi kumuona kabisa hapa ndani?
Hapana, sijai kumuona.
Ah, okay. Ngoja nimsubiri arudi.
Aya, da Barbara, labda nikuletee kinywaji gani?
Naomba maji baridi. Asante.
Linda.
Una funguo ni?
Bwana Jordan. Vipi mzee? Mbona ghafla ghafla kwa watu? Na ni nani ambaye amekuelekeza sisi tunaishi hapa?
Chande, wewe ni msaulifu kiasi hicho? Wewe mimi nimekupigia simu kwamba nielekeza nataka kuonana na wewe.
Kwa hiyo ilikuwa wewe ambaye ulinipigia simu ukajifanya sijui tuonane, kuna mazungumzo ya kibiashara, ni wewe?
Ndio mimi.
Okay. Lete maneno mzee.
Ni vyema tungeingia ndani lakini inavyoonekana wewe huna funguo pale. Au ni Linda pekee tu ndio mwenye funguo wa mlango ule?
Sasa mzee, nikikujibu hilo swali lako wewe itakusaidia nini? Hebu tuende kwenye point mzee. Nini kimekuleta hapa? Kwa nini uko hapa?
Okay, point yangu ni hii. Tandi amepotea wakati namfuata shule. Sanjari na mpenzi wangu Lili kutoka katika mazingira ajabu ajabu. Nadhani unamkumbuka yule mpenzi wangu Lilian, si ndio?
Nishawahi kukuona naye mara kadhaa. Sasa yani sijakuelewa bado. Kupotea kwake kuna uhusiano nini na wewe kwa hapa?
Unajua Bwana Chande, haya matukio ni sio matukio ya kwamba ya bahati mbaya, mara inaonekana kama kitu ambacho kimepangwa pangwa hivi. Sasa nimekuja kwako kukuuliza kitu. Kama unahusika au la, kabla sijawashirikisha polisi.
Jordan, unajua una matatizo sana. Sasa kwa akili yako tu ya kawaida, hata kama kweli nahusika, kuja kwako hapa wewe ndio nitakupa majibu ambayo wewe unayategemea.
Ayo tani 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 tani. Ayo